Naam, tunaendelea. Nukta yetu ya nne ni ile nukta muhimu sana ambapo ndio mahali pa mzozo, nayo ni nukta ya kwamba je, watu wa mji fulani kama vile Dodoma watakapouona mwezi mwandamo, je, ni lazima kwa watu wa miji mingine kama vile Tanga, Dar es Salaam, Mwanza, Mombasa, Lamu, Malindi, Unguja, Pemba, Nairobi, Kampala, Mogadishu, Lusaka, Harare, Bujumbura, Kigali, je, kuna ulazima kwa watu hao kufunga na au kufungua kwa sababu ya kuonekana mwezi wa sehemu moja? Mwezi umeonekana Ethiopia, je, watu wa Djibouti au Eritrea watalazimika kufunga au kufungua? Mwezi umeonekana Sudan, je, watu wa Uganda au Chad au nchi nyinginezo wana haki ya kufunga na kufungua? Hapa pana mitazamo na misimamo tofauti. Msimamo wa kwanza, watalazimika watu wa miji yote kufunga na kufungua kwa mwezi huo endapo elimu ya kuandama kwa mwezi huo imewafikia, yani wamejua, taarifa imewafikia. Kama taarifa imewafikia basi itabidi wafanye hivyo. Swala la taarifa Muhammad Idi huwa analihoji sana, na hoja yake haina mantiki yoyote. Anasema katika maneno anayokariri, zamani hakukuwa na simu wala hakukuwa na TV. Simu ukaweza kuwasiliana labda kwa WhatsApp na fulani katika nchi fulani, au ukampigia simu mtu huyo, au ukatazama kwenye TV mathalan ukaona watu wako mahali fulani kwa Arafa au waswali tarawih Makka, ukajua mwezi umeandama. Zamani halikuwepo jambo hilo, kwa hili ni jambo jipya. Sasa inakuwaje kwa hao? Hilo suala la kwamba watu wote watafunga kwa mwezi mahali popote, la waje hilo, alizungumza jambo hili. Lakini nataka kumwambia kwamba hoji utakavyohoji, huu ni msimamo wako nao maulama, bali wanasema ndio qaulul jumhur, ndio kauli ya wanawachuoni wengi. Tukisema jumhur inasoma hivyo jumhur, ni sio jamhur. Qaulul jamhur makosa, qaulul jumhur. Wengi katika wanawachuoni wamesimama katika msimamo wa kwamba mwezi utakapoonekana mahali popote, mashariki au magharibi katika hii dunia, basi wale ambao watapata taarifa ya kwamba mwezi umeandama mahali fulani watalazimika kufunga au kufungua. Hii ni kauli imetajwa kwamba imetajwa na wanawazuoni kama vile al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, ndio msimamo wake, na ndio kauli ya al-Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris al-Shafi'i, ndio msimamo wake, ndio kauli ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, na ndio kauli ya al-Imamu Al-Layth ibn Sa'd al-Masri. Na uthibitisho wa hili ni kauli ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab juzu ya 6 ukurasa wa 274 kwenye kitabu Siyam. Ukirejea utakwenda kuona kwenye kitabu Siyam. Anasema al-Imamu An-Nawawi, na walillahi alhamdu, Majmu' Sharh al-Muhadhab ni kitabu hata tulabu ilmi wadogo wako nacho. Na yeye pia katika kuzungumza pale asema na Majmuu pia iko hapa.
Ukiangalia hiyo Al-Majmu' al-Sharh al-Muhadhabi ndio mzigo wenyewe huu upo.
Anayo pia, kaangalia katika kitabu Siyam. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema hivi: far'un, hii ni tanzo, min madhahibi al-ulama'i fima idha ra'a al-hilala ahlu baladin duna ghairihim, katika madhehebu ya ulama, katika madhehebu za ulama, pindi watakapouona mwezi mwandamo watu wa mji mmoja kinyume na watu wa mji mwingine. Qad dhakarna tafsila madhhabina, asema kwa hakika tumetaja upambanuzi wa madhehebu yetu. ونقل ابن المنذر عن عكرمة والقاسم وسالم وإسحاق بن راهويه أنه لا يلزم غير أهل بلد الرؤية. أنا سمى الإمام النووي رحمه الله تعالى نامنكو ابن المنذر كتوك عكرمة نا قاسم ابن محمد بن أبي بكر na Salim ibn Abdullah ibn Umar na Ishaq ibn Rahawayhi, pia unamuita Ishaq ibn Rahuya watu wa hadithi Al-Hanzali, wamenukuu ya kwamba hautawalazimu isiyokuwa watu wa mji wa kuonekana. Hawa msimamo wao ni kwamba mwezi utalazimu, utafanyiwa kazi na wale watu waliouona katika mji wao tu. Kauli hii Ibn al-Mundhir ameinukuu kutoka kwa hawa niliowataja, Ikrima Maula ibn Abbas na Al-Qasim bin Muhammad ibn Abi Bakr, kadhalika Salim bin Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab na Ishaq bin Rahawayh. Kisha anasema wa anil Laythi, na amenukuu Ibn al-Mundhir kutoka kwa Al-Layth ibn Sa'd wa Shafi'i, na kutoka kwa Imam Shafi'i wa Ahmad, na kutoka kwa Imam Ahmad, yalzamu al-jami', mwezi huo utawalazimu watu wote, watu wa miji yote. Aliyenukuu ni Ibn al-Mundhir akimnukuu Al-Layth ibn Sa'd, akimnukuu Ash-Shafi'i na Ahmad kwamba watu wa miji yote watalazimika kufunga na mwezi huo. Qal, kisha akasema, qala, amesema wala a'lamuhu illa qawla al-madani wal-kufi, na mimi sijui hiyo isipokuwa ni kauli, ndiyo kauli ya mwanawachuoni wa Madina al-Madani, anamkusudia al-Imam Malik, ni kauli ya Imam Malik hiyo, wal-Kufi, na mwanawachuoni wa Kufa al-Imam Abu Hanifa. Kwa hiyo wale wanawachuoni wa madhehebu zote nne kauli yao ni kwamba yalzamu al-jamii, mwezi ukionekana katika mji mmoja utawalazimu watu wa miji yote waufanyie kazi mwezi huo. Rejea kwenye kitabu Al-Majmu', na uzuri kitabu ya Imam An-Nawawi ni Mshafi'i, Al-Majmu' ni kitabu cha Kishafi'i si cha Kiwahabi, na maneno hayo yapo. Yeye ndiye anayenukuu maneno haya. Je, pana mafuhumu hapo? Haeleza kwamba mafuhumu, wajua mafuhumu haya, wewe umeelewaje kama si hivyo? Ni hivyo kwamba hapa pana misimamo miwili tayari. Msimamo wa watu wanaoona kwamba kila watu na mwezi wao, kila mji, Korogwe atakuwa na mwezi wao, Handeni na mwezi wao, Lushoto na mwezi wao, Mbwewe huko na mwezi wao, sijui Bagamoyo na mwezi, kila watu na mwezi wao, hakuna kuingiliana, tusitangaziane kwenye redio, kila mmoja abaki peke yake na mwezi wake. Je, nyinyi watu wa Bagamoyo mmeona? Tumeuona. Haya, sawa. Je, nyinyi watu wa huko Songea? Hatujaona. Kule ni idi kivyenu. Nyinyi watu wa Handeni? Sisi bado, subirini idi yenu. Hakuna kutangaziana kwenye redio wala kwenye mitandao, kila watu wabaki na mwezi wao, kila mji. Ni sawa hilo? Hao wanasema hapana, utawalazimu watu wa miji yote. Na wakati huo miji ya Kiislamu imefika mbali bwana. Wao wanajua kwamba mawasiliano ni magumu, lakini kwa yule ambaye elimu na taarifa itamfikia kwa mwezi umeandama, lazima afunge au lazima afungue. Yalzamu aljamia. Vipi unawatia kwenye upotoshaji watu wenye kauli kama hii, na imesimamiwa na wanawachuoni hao? Na kauli hii ndio iliyopewa nguvu na kundi kubwa la wanawazuoni almuhaqqiqin, alulama almuhaqqiqun, wanawachuoni wenye kuihakiki masala kwa dalili zake. Wameitia nguvu kauli hii, akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi wa rahimallahu ta'ala an jami'i a'immati almuslimin.
Al-Imam Ash-Shawkani katika Nailul Awtari pia ameitia nguvu kauli hii rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Siddiq Hasan Khan katika kitabu chake Rawdatun Nadiyya juzu ya kwanza ukurasa wa 224 ameitia nguvu kauli hii. Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, pengine labda kuna Wahabi huyo, pia naye ameitia nguvu kauli hii. Al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz katika fatawa zake ameitia nguvu kauli hii kwamba yalzamu al-jamii, ndio msimamo wake. Lujnatu Daima liliftai, kamati ile ya kudumu ya Saudia, ndio msimamo wao. Ukirejea katika fatawa ya Lajna Daima, huu ndio msimamo wao, bali ndiyo fatwa ya Darul Ifta ya nchini Misri chini ya uongozi na Mufti Shauqi Allam, bali ndio msimamo wa fatwa ya chuo kikuu cha Azhar Misri cha Kiwahabi, eh? La, mnakikubali sio? Chini ya usimamizi na uongozi wa Sheikh Jadul Haq Ali Jadul Haq kwa wakati ule. Huo ndio msimamo wao na ndio fatwa yao hiyo kwamba yalzamul jamii. Sasa kama kauli hii ni kauli ya upotoshaji, inakuwaje hapa? Mbona wasakama watu fulani tu kwamba ndio wapotoshaji, hao wote waacha? Je, kauli hii yatekelezeka? Ndiyo, yatekelezeka. Yatekelezeka na ulimwengu. Na ndio maana mimi siku ile nikasema kwamba dini ya Kiislamu ni salih likulli zamanin wa makan, inasilihi kila wakati. Kwa hiyo kila wakati kunafunguka kwa namna yake. Kama zamani watu walikuwa wakitumia farasi kupeleka taarifa kwamba kuna watu wakihangaika na mafarasi wakienda na kurudi wakipeleka taarifa baina ya Baghdadi na Makka au baina ya Baghdadi na Hijaz. Kisha zikaja asri za telegram, wafalme na watu na marais wakawasiliana kwa njia hizo na njia ya fax. Alhamdulillah, sasa hivi jambo limefunguka. Kama watu wote walikuwa wasikiliza redio kwa mwenyekiti wa kijiji, ama mambo ya kizamani wakati wenu, msiseme sasa kila mmoja ana jambo lake sasa. Kwa mambo yanakwenda yanafunguka. Kwa kile jambo linapofunguka basi na sheria nayo inafunguka kwa namna fulani. Huwezi ukajifanya kwamba mimi sikusikia, na wakati umepigiwa simu umesikia. Kwamba zamani mpaka uandike barua, salamu sana, ama baada ya salamu sio na nini, upeleke posta, uweke stamp, ingie posta, baada ya wiki ndio wapata nayo ujibu. Haya mambo ya kizamani, sheria inayazingatia hayo, lakini yale mapya pia yanayokuja, mambo mapya mapya yale na wazi na mambo mbalimbali yanayokuja mapya, sheria pia inazingatia. Kinachozingatiwa ni kupatikanaji wa ilmu juu ya jambo hilo. Kwa hiyo huu ni msimamo umesimama sawa sawa. Yeye akisema kwamba msimamo huu hautekelezeki,
Kinachoitwa mwezi wa kimataifa, kwamba eti mwezi umeonekana nchi fulani duniani alafu hukumu ya mwezi huo ienee dunia nzima. Kinachoitwa mwezi wa kimataifa, mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki.
hautekelezeki vipi? Watekelezeka. Na baadhi ya wanawachuoni katika nukta hii wakafunga maneno wakasema, nchi zote ambazo zinashirikiana katika sehemu katika usiku, basi zitafunga pamoja na zitafungua pamoja. Watu walioko katika pwani ya nchi za miji ya Malayu, yani Malaysia, Indonesia na sehemu nyingine, ha? Na wale waliokuwa katika pwani za nchi za Marrakesh kama Morocco na sehemu nyingine, Darul Bayda, Casablanca huko, umbali uliokuwepo baina yao unaotofautisha hauzidi masaa 9 ndani ya usiku mmoja. Kwa hiyo wanazingatiwa huko ndani ya siku moja, tofauti masaa tu. Na daula ya Kiislamu katika wakati wake ulipokuwa ni mutaramiatul atraf, haukupetuka hapo. Ni kutoka katika pwani mashariki huko, katika pwani ya Malayu, yani katika miji ya Malaysia, Indonesia huko, na magharibi mwa Morocco, miji kama Marrakesh na nyinginezo, Ad-Darul Bayda na sehemu nyingine, Casablanca. Umbali wake ni masaa 9. Kama ikiwa sisi ni saa 1 ya usiku, wale uko saa 9 za usiku. Ni siku hiyo hiyo, sio siku ya pili. Kwa hiyo maadamu tunashirikiana katika juz min al-layli, basi usiku ni mmoja, na watafunga pamoja na watafungua pamoja. Hii kauli iko na ni kauli ya wanawachuoni.
Kwa hiyo kadhalika tunashirikiana katika mchana. Kisha tunashirikiana katika usiku, basi tunashirikiana katika mchana. Kama kwetu sisi ni saa 1 asubuhi, ni mchana tayari ushaingia huo. Wale ni saa 9 jioni. Yaani huko nakusudia huko. Sisi tulikuwa hapa upande wa katikati nyuzi 42 mpaka 45 mashariki mwa Greenwich, hatuna tofauti hizo. Tofautiana wale masaa 5 au masaa 6 na hawa masaa 5 hivi au masaa 4. Ndio tofauti iliyoko. Sisi tunatofautiana na watu wa Ghana huko Accra masaa 3 tu. Sitaki kuingia katika bahari hiyo kwa maelezo hayo sana hivyo, lakini nataka kusema kwamba hii ni kauli iko na inatekelezeka. Kama ikiwa waliuona mwezi magharibi yao huko, pengine magharibi ni saa 12:30 mwezi umeandama, basi sisi haitaingia alfajiri ile tutapata taarifa kwamba mwezi umeandama. Yatekelezeka, ni usiku huo. Haya ndio maana ya maneno ya hao wanawachuoni. Usiwatie watu katika upotoshaji. Ushahidi wao hao wanawachuoni wote katika kauli hii wametoa ushahidi wa kusema la tasumu hatta tarawul hilala wala tuftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30. Ile hadithi ambayo nitangulia kuisoma kwa lafzi jingine lile. Hadithi hii wameitumia na al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala katika Nailul Awtar, akasema maneno haya yafuatayo katika juzuu ya 5 ukurasa wa 10 kitabu hiki. Akasema hivi, nasoma maelezo yake: wa hadha la yahtassu bi ahli nahiyatin ala jihati al-infiradi, wa hadha la yahtassu bi ahli nahiyatin ala jihati al-infiradi, bal huwa khitabun likulli man salaha lahu min al-muslimin, فالاستدلال به على لزوم رؤية أهل بلد لغيرهم من أهل البلاد أظهر من الاستدلال به على عدم اللزوم، لأنه إذا رآه أهل بلد فقد رآه المسلمون فيلزم غيرهم ما لزمهم. Haya ni maneno ya al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala. Anasema hadithi hii hili haliwahusu watu wa upande fulani kwa njia ya kupwekeka, bali hilo ni tamko, ni kusemeshwa huko kila anayesilihi kusemeshwa huko miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo kutoa hoja kwa hadithi hii juu ya kuwalazimu kuuona mwezi mwandamo watu wa mji fulani, kuwalazimu watu wengine kwamba ni lazima wafanyie kazi katika watu wa miji mingine, kutoa ushahidi na kuitolea hoja hadithi hii kwa namna hiyo kuko dhahiri zaidi kuliko kuitolea dalili juu ya kutokulazimu. Yani kuitumia hadithi hii sumu liruyatiha walau au la tasumu hatta tarawhu, hadithi hii kuitumia kwamba Waislamu wote popote pale walipo watakapofikiwa na taarifa ya kuandama kwa mwezi watakiwa waifanyie kazi. Kuitumia hadithi hii katika kwamba ndio ushahidi wa hilo, asema hili liko dhahiri zaidi kuliko kuitumia hadithi hii kwamba haitalazimu kwamba kila watu na mwezi wao. Kwa sababu gani? Asema kwa sababu wakiona watu wa mji mmoja ndio wameuona Waislamu wote, kwa hiyo walitawalazimu wasiokuwa wao lile lililowalazimu wao. Kama walivyolazimika wale kufunga au kufungua, basi na hao watu wa miji mingine nao watalazimika na hilo hilo. Kwa hiyo huyu ni msimamo wa ahlul ilmi hao tuliowataja, na hiyo ndio dalili yao. Msimamo mwingine wa pili, watu wenye msimamo huu wao wanasema haitawalazimu watu wa miji mingine kufunga au kufungua kwa sababu ya kuonekana mwezi katika mji fulani, isipokuwa ukithibiti mwezi huo au akiuthibitisha mwezi huo Imamu al-A'zam, al-Imamu al-A'zam, yani Amirul Mu'minin, ikawa kuna khilafa ya Kiislamu, kuna dola ya Kiislamu ambayo kuna chini yake kuna miji na majimbo mengi. Huyu imamu katika nchi hizo akiwepo, basi wale watu wote walioko chini ya mamlaka yake watakuwa katika hukumu moja tu. Mwezi ukionekana mashariki utakuwa ni wa magharibi vile vile. Umeonekana huku katika miji ya pwani au umeonekana visiwani huko Pemba au Unguja, mwezi umeonekana, au Mafia huko, basi watu wote mpaka Kigoma huko, mpaka Sumbawanga huko, mpaka Katavi, wote utawalazimu.
Kongo huko, kama ikiwa dola yote hii ni dola moja itawalazimu. Hakuna mambo ya ikhtilafu al-matali hapa, maadamu kuna al-Imamu al-A'zam. Au imamu mathalan yuko Misri, yeye ndiye khalifa wa Waislamu, Waislamu wote wanarejea kwake, yeye yuko katika nchi ya Misri, basi Waislamu walioko Uturuki, waliokuwepo Afrika ya Kusini, waliokuwepo Madagascar, waliokuwepo Malaysia, waliokuwepo wapi, wote watasikiliza kauli yake. Sasa hakuna ikhtilafu za matali hapa, lakini hawa wanasema hii ni kauli imenukuliwa kutoka al-Imam al-Majishuni kwamba amesema hivi, ikiwa kuna al-Imam al-A'zam basi kauli ni moja tu ya imam, kwa maana kwamba la ibrata bi ikhtilafi al-matali, hakuna mazingatio, watu wote ni sawa sawa na watu wa mji mmoja. Hii kauli pia ipo, ni kauli ya pili. Msimamo wa tatu wanasema miji ikikaribiana itakuwa na hukumu moja, kwa maana watafunga na kufungua kwa pamoja, na ikiwa iko mbali basi kila watu na mwezi wao. Kauli moja, wajihi wa kwanza. Wajihi wa pili watakuwa na mwezi mmoja. Hiyo pia imenukuliwa kauli hiyo. Hapa ameyasema maneno haya, anasema Al-Imam Shawkani akinukuu pia vile vile kutoka katika Fathul Bari kwamba wathalithuha annaha in taqarabat albiladu kana alhukmu wahida, ya tatu yao ni kwamba ikikurubiana miji itakuwa hukumu ni moja, wa intabaadat, na ikiwa mbali miji fawajhani, pana wajihi mbili. Ya kwanza la yajibu inda al-akthar, haitapasa haitalazimu watu wengine wafungue, na hii ni kauli ya waliokuwa wengi mbele za walio wengi. Qalahu ba'dhu ash-Shafi'iyya, anasema wameyasema hayo baadhi wanawachuoni wa Kishafi'i. Wakhtara Abu Tayyib wa ta'ifatun alwujuba, na amekhitari amechagua al-Imamu Abu Tayyib na kundi wajibu. Wahakahu al-Baghawi an ash-Shafi'i, na ameipokeza kauli hiyo al-Imamu al-Baghawi kutoka kwa al-Imamu Shafi'i kwamba watafunga ni wajibu. Nailul Awtari juzuu hii ya 5 ukurasa wa 409. Kwa hiyo pana wajihi mbili pia hapo kwa wenye kusema haya. Sasa anasema hapa wa fi dhabt al-bu'd awjuh, anaendelea al-Imamu Ash-Shawkani, na katika kudhibiti huo umbali kuna aujihi nyingi. Nimesema kwamba kauli hii amemnukuu al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari. Katika ili kudhibiti kwamba sasa umbali ni kutoka wapi mpaka wapi, kuna aujuhi nyingi kabisa. Ndio basi wa fi dhabt al-bu'd awjuh, hii katika juzuu ya 4 ukurasa wa 159 kwenye Fathul Bari. Haya, waji hizo vipi? Maana mkisema watu wa mbali na watu wa karibu, kuna wanaosema, nimeshalitanguliza kulitaja hilo, wanaosema kwamba kidhibiti hapa ni ikhtilafu za matali. Suali ni nani anayedhibiti ikhtilafu za matali? Je, mshawahi kufanya utafiti kwamba sisi wa watu tuliokuwepo katika Jamhuri hii ya Muungano ya Tanzania, kwa mfano watu wa mwambao huu wa pwani au watu wa kanda za kusini au nyanda za juu kusini, na watu walioko Garissa Kenya, matla yao ni mamoja au ni tofauti? Swali liko hivyo, matla yao ni mamoja au ni tofauti? Je, siku kadhi wa Kenya akithibitisha kwamba tumeuona mwezi huku Kenya, umeonekana sehemu za Garissa, sehemu za Wajir, Mandera huko mwezi umeonekana North Eastern huko. Kwa hiyo kesho Idi au kesho Ramadhani, azungumza na kiongozi mwenzake wa huku Tanzania, atangaze naye mwezi umeonekana, kadhi amenifahamisha kutoka Kenya huko, lakini mwezi umeonekana Wajir, Mandera huko, mipaka ya Somalia. Je, watu wa Mbeya nao wafungue? Kwa sababu kwa kauli hiyo matla yao ni mamoja au matla ni tofauti? Matla ni dude gani au ni kitu gani? Ni kitu kwanza hakidhibitiki. Sasa hivi naona wakati umekwenda sana, sitapenda nizungumze nirefushe sana maneno.
Hii maudhui tuingize katika maudhui ya kesho insha Allah, kwa sababu kesho ilikuwa nataka kuzungumzia masala ya Arafa tu. Je, Arafa, saumu ya Arafa ina mafungamano na kisimamo cha Arafa? Ilikuwa ni maudhui hiyo tu katika majlisi yake ya mbali kabisa, kwa sababu hapa ndio panaleta maneno mengi. Bwana Abu Idi na wenzake wanazungumza hakuna mafungamano yoyote, na wengine wanasema kwanza hiyo Idi ilikuweko kabla ya hija haijafaradhishwa, wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo hakuna mafungamano yoyote, hakuna. Jamani, kuna mafungamano, watu watakiwa hivyo. Kitabu gani? Hata ukiwatajia vitabu hawasikizi, ili mradi kwamba wamesema hakuna. Kwa hiyo hili jambo tutakuja kulizungumzia katika majlisi yetu ya kesho. Kwa hiyo kutokana na hali ilivyo na wakati ulivyosogea, hili itabidi tujilimalizie katika majlisi hiyo ya kesho. Kama kutakuwa yote hayo wakati wake haujatosheleza, basi tutaangalia mara nyingine namna ya kufanya, lakini tutakale lengo lifike, watu wafahamu juu ya masala haya kwamba ni masala ya kiilmu, ni masala muhimu sana watu kuyajua, na si masala ya kutumia jazba, bali watu watakiwa wafikirie hivi sasa kuweka ilaji na tiba ya kuweza kuondosha au kupunguza huu mfarakano. Lakini sasa mfarakano umeingia duniani, si Tanzania peke yake. Kwa hiyo ni suala linahitaji maarifa na elimu, lizungumzwe kielimu na kimaarifa kuweza kulitatua jambo hili, na si masala ya ubabe kwamba nataka kutumia ubabe na kadha. Jambo ubabe halitatosheleza kitu, haliwezi kusaidia kitu katika jambo kama hili. Kwa hiyo leo mimi nitaishia hapa. Nasallallahu ta'ala at-tawfiq was-sadad